Many are the hearts of many youth from the slums that have languished into hopelessness, not knowing what tomorrow holds for them. Most of these youths cornered by deprivations. In Kibera slums, we meet a young lady whose hope in living just a normal life like any other successful youth has been shattered. This is none other than Valerie Minza, an individual that has gone through pain, shame, and regret due to the repercussion of her teenage mistakes.
My name is Valerie Minza. I was born and raised in Kibera. I'm the second born. Shule nilienda Olympic Primary School. Nikamaliza poa, kuingia secondary form 4, nika get ball. Nikaendelea tu na shule vizuri. Nikaenda home kujifungua, nikarudi nikafanya exams. After form 4 hakukuwa na do ya kwenda college. So ni ile like nimemaliza form 4, nimerudi mtaa, nikaanza kufanyia watu kazi, kazi ya nyumba, but then sikuwa nabagua kazi. At least mtoi alikuwa mbaki na madhe, ndo niki get job kiasi, nikipata do kiasi namtumia abuy mtoto maziwa. So ile life tu ya struggle ikakuwa kibahati, nikaingia kwa Uwezo Group. Ni group ya kudeal na madem, mnafanya beadworking, kuna tailoring. So hiyo group ndo imenipea courage na imeni challenge pia, imenipea pia strength ya kuishi na ile ku accept that I'm a single mother. First born ako class 4 na second born ako na 3 years, ni dem ako na 3 years. So mi hufeel vibaya juu wako home na as in, watu wengine wanastay na mother zao, but for me wangu wako home, ukisikia tu halo simu, "Mom, sina sweater, sina school fees," I feel bad cause ni mimi na ni mimi peke yangu, hakuna mwenye ananisaidia kuwa raise. For their dads hawako hata concerned. Wa firstborn hata hashughuliki mtoi, hata ajui mtoi ako anatoshana aje. School fees ni mimi na pesa yote inahitajika shule ni mimi. So, and for the second one alimwona tu akiwa mdogo, but sasa hata nikimuonyesha hata hawezi jua ni yeye, na sometimes hupiga but si vile venye baba mtoto anaweza saidia mtoto wake. That's the reason why niliamua kae na shosho yao and my mom accepted it, na ndo nikakuja kuhustle. The hustle I'm doing yenye naona tu it's easier for me and ni very easy ni hiyo job ya hao, na si ile ati niko sure nitapata. Sometimes niitwe ama sometimes huyu msichana ame get sick or ametoroka job, hiyo ndo time yenye wanga naitwa na kibarua. Sometimes mtu akwambie, "Ah, leo nimeamua tu kujifulia," na ulikuwa ushapangia hiyo do, sasa inabidi tu utafute njia ingine ya kupata do. Sometimes mara anakupigia simu, watu hawana hii, hawana hii, unajikaza tu, as in, unaenda kufanyia job mtu msee job ya hao, si ati unapenda ile as in unapenda kufanya, but lakini unaona tu hawa watoi wana need hii, wana need hii, inabidi tu umeenda kufanya hiyo kazi. And walai niko 50-50 kana regret kupata watoi ama nafurahia kuwapata. Sometimes I do regret cause nili lose a lot, nili lose ile respect nilikuwa nayo kwa wazazi, especially my dad. Nili lose kila kitu, as in time ilikuwa inafaa nikuwe shule. I was in Hudson Foundation, ilibidi ni drop cause nilikuwa na pregnant ya huyu second born. And sometimes I do regret cause ningekuwa mbali, ile do kidogo nimepata inabidi ni share na mother. It's quite a challenge. Siwezi buy kitu mpya, siwezi kula vizuri nipumue cause mother ndo huyo on my knees. I have to send the money to her. Sasa ndio imekuwa challenge kubwa kwangu, but nikipata job, a stable job yenye inaweza nisaidia at least niweze kuwalea, I'll be so thankful. From the experience yenye nimepata from the baby daddies, Sina ile morale ya ati nataka kuwa na chali ama na miss kuwa na chali. As in, hiyo heart sina because of what they did to me. At first unaweza kwambia, "Hey, I'm there, oh, I'm caring, hata ikikuwa tuta make, hata ikikuwa tutalea." But the moment you give birth, everything change. Kuwasamea, I think nimewasamea, ama with time itabidi nimewasamea. Suing them, siwezi fanya kitu kama hiyo. Wewe unajua vizuri you are responsible. You did what you did. Alafu unahitaji ufuatiliwe to be responsible. For real, I can't. Ile siku utajisikia tu unajisikia kulea mtoi wako. Fine. As a single mother, imekuwa challenge kubwa sana kwangu. Yaani unaonekana tu ule msee mwenye hahitajiki kwa community, kila msee anakupoint finger, ule ni ule msee, ule ni ule dem ako na watoi. Hata ka watu wakujui kwa familia watakujua tu na hiyo bad name, as in ule dem alizaa akiwa kwao bado. Kwa ploti unaweza kuwa na kale ka feeling as in, hao mama kuna venye wanajua story yangu, kuna venye wananiongea. I have a friend tuko tunalala naye hapa, but recently amenyamaza. Kumuuliza mbona ukujangi siku hizi, hakunijibu, but najua mamake kuna kitu alimwambia, maybe alimwambia asikuje karibu na mimi ama asitembee na mimi, or maybe huyo msichana ako na tabia mbaya, achana na yeye. But all the same, I still appreciate. I have a friend kwa hii plot called Juliet, anapitia hii uchungu yenye napitia. She really understands me. Akikuja lazima akuje kuona naendelea aje. Yeye ndio msee mwenye amenipea morali na amenipea nguvu at least niweze kuendelea na hii maisha poa.
Naitwa Juliet Minyade, naishi Kibera, mtaa wa Makongeni. Namjua Valerie, tumegrow pamoja na amelelewa maisha moja na mimi, na alisoma vizuri akafika form 4, akakuja akapata mtoto wa kwanza. Hakukaa muda vile, baada akakuja akapata mtoto wa pili. So hiyo maisha ikakuwa ni stress kwake, kwa sababu sasa ilibidi wazazi walienda nyumbani, akabaki ni yeye kubaki Nairobi aweze kung'ang'ania hawa watoto wake. Ikawa ni ile majukumu lazima ni afulie fulie watu vibarua, anaenda hata ile ya kukaa kwa mawe angalau apate ile daily bread yake. Unapata those challenges zinakuwa mingi, ana decide hata kuniachia mimi mtoto ni msaidie kulea. Unapata hata chakula ni shida, so tuna usher in as a neighbor, najaribu kumsupport na chakula kidogo, mavazi ndogo ndogo, cause children's clothes are not expensive, so najaribu kumsaidia nazo kidogo za wale watoto wangu zenye zimekuwa ndogo pia unapata unamsaidia nazo. So life went on, watoto wakakuja kufika wa kwenda shule. Baada aling'ang'ana hapo hapo na vibarua, watoto wakaingia shule, but I never made her to lose hope, kwa sababu nilijua it's challenges from all over. A lot of women do face those challenges. Now you never quit, for we know that a winner will never quit on the way. Now, according to the surroundings, the area we live is not expensive. So raising up a child, we have public schools which you don't pay a lot of school fees. You can get a school that is 500 per month. So getting it is what it wasn't a problem. So she used to struggle. Wherever we had a problem, we used to share as neighbors. So she became like a sister to me. I encouraged her on daily basis, and in anything that she used to do, I also advised her to put God first, because anything that you want, go it in prayers, and it does work so much softly. So she took my advice so smoothly. Watoto wameingia shule, wanang'ang'ana kusoma, although she's still struggling, but not that much as in the beginning, because she's not now used to that life. She knows I'm a single mother. At the end of the month, I'm supposed to pay house rent, I'm supposed to pay for my kids' school fees, I'm supposed to eat. So it gives her confidence now she can move on. I even gave her an example because I was once a victim of that. I got my firstborn when I was in school. I proceeded with education until when I came to Nairobi to hustle. I got another option again. I became pregnant again and was blessed with a set of twins. I Cared for those children as a single mother. I hustled up and down. I used to do any kind of job at least to make a living. So from that look of things, the way she saw I was struggling, it did not make her lose her hope in living. So aling'ang'ana sana, na nilimwambia kuna siku atakuja kufanikiwa. And kulingana na venye namuona, she's proceeding on very well.
Kwa majina naitwa Ruben Matuku na mimi ni mzazi na nimelelea watoto wangu kwa hii kijiji Kibra, na kulelea watoto kwa kijiji kama hii ni ngumu sana. Kama mzazi lazima uwe umejitolea kuelezea mambo mazuri na mambo mabaya na kupatia watu heshima. Kama ni mtu mkubwa lazima umpe heshima ile yake, na akikuelezea unaelewa ama unamsikiza. Sasa kwa kulea watoto wasichana ni ngumu sana, sababu saa zingine mtoto unamweleza usifanye hivi, kumbe chenye unamkataza ndio anaona ni mzuri kwake. Kwa hivyo ni ngumu sana. Si wote wabaya na si wote wazuri. Kama huna uwezo ama huna nguvu ya kusomesha mtoto wako, ataingia kwa njia zile ambao hasifai, sababu we mwenyewe mzazi huna nguvu ya kumlea. Saa zingine anaweza kusoma amalize kama klasi ya 8, darasa la 8, na baadaye school fees ikosekane ya kuendelea mbele, sababu wewe mzazi huna nguvu kwa vitu kwa njia kama hizo. Sasa njia ingine, kama mtoto wako msichana ameshapata mimba kwa bahati mbaya, huwezi kumkataa na huwezi kumfukuza, lazima uchukue hiyo mzigo ni kama yako. Kwa njia zingine kama hiyo, kama wewe mzazi, si wazazi wote wanaelewa, lazima waelewe mtoto wako vile yako. Hata kama ni wa jirani, utamuita kama mzazi na ukuje umweleze mambo kama hii si mzuri, anaweza rekebisha. Na si wote wanaweza kusikia maneno yako ama maneno ya wazazi.
Life as a single mother ijakuwa easy sana kwangu 'cause the baby daddies are absent. I have to hustle for everything. Yani ni kujikaza tu na kujituma so that watoi wapate kitu ya kukula. And hii ni ile yenye matalii wanasema, "Ah, siwezi date huyu dem juu akona mtoi," 'cause imekuwa challenge kubwa. Getting a boyfriend is really hard. Juu kuna msee pia anasema, "Ah, uko na mtoi, ah, we'll talk about that later." Na unajua tu, ah, huyu msee ni kama amelenga hiyo story. For us single mother, huwa tunajiuliza, can anyone love us the way we are? Can he take us with our kids? Anaweza kuwa as in help us to kusahau kenye ilifanyika kila kitu, at least to be happy again. Is there life after single motherhood? So me, I have two kids and marriage sidhani kaa iko kwa akili 'cause I know hakuna mse mwenye atalea watoi wa mtu mwingine, not unless Mungu afanye tu miracle zake. Naweza appreciate sana niki get job as in permanent, si ya on and off, on and off. At least niweze ku raise my kids the way other mothers do. Na any job naweza furahi sana kuifanya, as in siwezi bagua kazi yoyote.
Life can be tough, but for Vincent, they decided to carry the burden of such souls since it was affecting the community at large and nothing was done about it. This was a cross that he had to carry due to the personal experience he had when growing up too.
My name is Vincent Ayako, Programs Manager. The organization was created to address the community challenges in Kibera, which are diverse. Some of them are issues to do with the youth unemployment, teenage pregnancy or early parenting, drugs and substance abuse, crime, organized gang within the community, and many other challenges that are hindering the growth and progress of the Kibera community. We have a soft spot or a program that addresses the youth challenges in Kibera. And the youth challenges are not only synonymous here in Kibera.
But they are worldwide and also nationwide. Because you find, according to National Youth Employment Creation Policy 2010, Kenya produces an annual labor force of 500,000 annually. These are young people who graduate from universities and middle-level colleges. Of this number, you find that only 25% get employed, while 75% remain unemployed. And even the young guys who get employed, the 25%, they end up doing jobs that are not in line with their career goals and objective. We are talking about here young people who are graduating from colleges and university. What about those young people who did not attain or do not have the resources to go to either college or university? You find that there is something they can do. Me here, I'm a living testimony. I did not have the grades to join the university straight, but I had to start somewhere so that I can move slowly and also become or do a program or a job that I really wanted to do. We also recognize that the challenge of youth unemployment is an economic time bomb that can explode any time. So we take cognizant of the youth energy, the innovation and the creativity of the young people. Because if we do not support the young people, then the young people, they say, can be a blessing or a curse, depending with the kind of programs that you engage them in. At the center, we have a program called Community Development Program. This program is geared toward promoting market-oriented vocational skills training to young people. Our major focus are vulnerable youth and also young mothers. Here we train them on fashion and design. So when we give them this skill, we are teaching them how to fish by giving them market-oriented skills. By having these market-oriented skills, this young person can either create self-employment or can be absorbed in the formal employment. Why target these young people? Because most of them come from vulnerable families. Most of them live on $1 a day. A mama goes to wash clothes and paid 200 shillings. So you find for these households to get money to take this person to college or university is a challenge. That's where now we come in as a center by providing these vocational skills to these young people at a very subsidized cost of 1,000 shillings per month, which at the end of the day we can still sit with this student, because it's not about money, but it's about creating employment opportunity to these young people so that they can also contribute significantly to national development.
I was in Hotsun Foundation. I was doing filmmaking, but nika drop. Sikuweza kuendelea because of pregnancy. So my hopes are at least ningeweza kumaliza, at least nirudi shuleni nimalize, I be a better person or I get a good job. My expectation is at least nifike mahali niweze kusaidia single mothers kama mimi. I have a passion in acting, but my biggest disappointment, ukienda audition wanakuambia, "No, we need a fair lady, we need this and this, age haiko sawa." Saa unashindwa ufanyaje, urudi home ujipake jivu at least ukuwe fair ndio urudie auditions. Wewe mwenyewe unaona you have done your best, but msee anakuambia no. So unabaki ile za nilikuja hapa kufanya.
The statistics has already said that we have graduates that are coming into the job market close to a million every year. Where will they go? If we don't empower our young people on vocational skills training, focusing on catering, fashion and design, electrical installation, metalwork and fabrication, web design, graphic design, InDesign. These are jobs. When somebody, a young person has done this, this person has got this skill, and you can never take away these skills from this young person. It's good to go to university. It's prestigious to go to a college. At the end of the day, ask that college student, what can you do? And then ask the person who has acquired the technical skills training, for instance, driving. That person has a skill. He can do something for himself. He can create a job for himself and for other people.
My advice to the people, not just the environment that I'm around or the community, but all over Kenya. Hope is one thing that is strong in one's life. Na kupoteza matumaini pia Haifai tupoteze matumaini, kwa sababu when we serve this living God, we have a future to live. And you want to reach your destination, you must not lose hope. So kuzaa kwa nyumba doesn't mean maisha yako imefika mwisho. No, you have a future. For example, this Valerie, the sister had no school fees to proceed for education. Hakupoteza matumaini. Alijaribu hata yeye mwenyewe kufanya kazi za nyumba hapa na pale. She traveled to Uganda and whatever to cater for that education. At the end of it all, kulingana na ile matumaini alikuwa nao kwa Mwenyezi Mungu, alipata scholarship, ameendelea na masomo yake because she was patient for over 8 years until she succeeded in life. So tusikate tamaa katika maisha. Just focus on God and everything will be alright.
My advice to the single mother is we don't have to run after married men ndio tulee watoi wetu. Hatufai kuwa na relationship zisizokuwa za maana sababu nataka kuraise watoi. No, tunaweza hustle pia, kuna vitu zingine tunaweza hustle nayo. Vibarua ziko, we can hustle, tunaweza ambia mtu fanya hivi na hivi. As for me, I have gifted hands. Si lazima ni as in hiyo kibarua ya kufua ikibounce, naweza pata ya kushuka obvious siwezi kosa juu najulikana. So isikuwe ati ile unasema lazima ni call mse ufuatilie mse fulani juu kuna vile unataka kupedo fulani. No. To hustle, real hustle. Si ile hustle yenye una hustle tu juu umelazimishwa ku hustle. And advice to the parent, usichukie mtoi wako juu alizaa akiwa kwa nyumba. No. Lazima kuwe na sababu. Wanasema kila kitu iko na sababu, haiwezi fanyika tu hivyo. Huwezi jua ni sababu gani huyu mtoto wako ameamua kuzaa akiwa kwa nyumba. Tusiwachukie. Let's support them and be there for them. As an extended family, kindly relatives, be checking on each other. At least mjue fulani ako aje na anaendelea aje. As for me, nimekuwa distance sana na watu wangu mpaka nashindwa kuko aje. My parents wenye walikuwa everything was okay, but sahii wako home, kila kitu ili change.
Parents have had their own pie with such cases, but as it is known, a parent will always remain to be a parent, no matter the type of scenario they've been thrown into with their children, hence forgiveness.
I'm so much grateful to my parents. Walikubali kunilelea watoi. I remember nikiambia my dad ati nataka kurudi na huyu mdogo, akaniambia no, huwezi rudi na yeye cause hauna kazi saa hii, utakaaje na yeye? I'm really happy dad and mom, nawashukuru sana kwa kubali kunilelea. Ile kidogo yenye niko nayo, hata heri niwatumie na mimi nikae hivyo. Hivyo ndo wanga nafanya. I'm so much grateful. Hata sijui naweza walipa nini for taking care of my kids. Thank you.
With all this, we can agree with Mother Teresa on the fact that we think sometimes that poverty is being hungry, naked, and homeless. The poverty of being unwanted and loved and uncared for is the greatest poverty. We must start in our own homes to remedy this kind of poverty.